أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما وأن يفتح لنا فتوح العارفين اللهم آمين. Leo tutasoma khiana walioifanya mashia dhidi ya watu wa sunna. Khiana walioifanya mashia dhidi ya ahlu sunnati wal jamaa. Namna gani watu wa sunna walivyouliwa kupitia mashia. Sheikh anasema Allah mrehemu, walihadhihi alaqidati yatahalafu shia ma'a alyahudi wan-nasara walwathaniyina wash-shaytani ضد أهل السنة كما غدر ابن العلقمي الشيعي بالخلافة العباسية السنية. ولهذه العقيدة، na kwa itikadi hii ambayo tumeieleza kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka hapa tulipofikia, itikadi ya kuwakufurisha watu, itikadi yao ya kumsifu Allah na sifa mbalimbali, kuitakidi kwao kuhusu maimamu. Walihadhihi alaqida, na kwa sababu ya hii itikadi, yatahalafu Shia, wanakubaliana na wanaungana mashia maali Yahudi, pamoja na Mayahudi, wanaswara, pamoja na manaswara, walwathaniyina, na waabudia masanamu hao, washaitani, pamoja na shaitani, dhidda ahli sunna, dhidi ya watu wa sunna, dhidda ahli sunna, dhidi ya watu wa sunna. Yani mashia wanakubaliana au wanaungana pamoja na Mayahudi pamoja na manaswara dhidi na shetani vile vile dhidi ya watu wa sunna, dhidi ya kuwafanyia uadui watu wa sunna. Mashia wanaungana watu hawa. Kama ghadara Ibn al-Alqami, kama alivyofanya khiana Ibn al-Alqami ash-Shi'i, kama alivyofanya khiana katika historia Ibn Alqami ash-Shi'i, ambaye huyu alikuwa ni mshia, bil khilafati al-Abbasiyya, katika khilafatu al-Abbasiyya, katika dola inayoitwa Abbasiyya as-Sunniya, ambayo ilikuwa ni dola ya Kisuni. Dola ya tatu ya Kiislamu ilikuwa ni dola inaitwa Daulatu Abbasiya. Dola ya pili ilikuwa ni Daulatu Umawiya. Ikaja dola ya tatu ya Kiislamu inaitwa nini? Ad-Daulatu Al-Abbasiya. Kisha ikaja dola nyingine inaitwa Ad-Daulatu Uthmaniya, ambayo hii mnaosikia Ottoman. Halafu ikaja dola nyingine ya Kiislamu inaitwa Ad-Daulatu Ayyubiyya. Halafu ikaja dola ya Kishia inaitwa Ad-Daulatu Al-Fatimia. Alafu baadaye vikaja vidola vidogo vidogo ambavyo vinaitwa Ad-Duwalu Al-Mamalik, yani vidola vidogo vidogo. Lakini kuna dola kubwa za Kiislamu. Dola ya pili ya Kiislamu ilikuwa inaitwa Al-Khilafatu Al-Abbasiya. Na dola hii, kuna dola ya kwanza ilikuwepo ikadondoshwa, ikarudi tena kwa mara ya pili ikadondoshwa tena, na mpaka leo haijasimama. Sasa huyu mshia anaitwa Ibn Alqami Ash-Shi'i bil Khilafati Al-Abbasiyya. Alikuja kufanya khiana katika dola ya Abbasiya ambayo ilikuwa ni dola ya Kisuni. Wa kana waziran lilkhalifa, na huyu Ibn Alqami alikuwa ni waziri wa nani? Wa khalifa, khalifa wa dola hiyo. Wakadhalika hivyo hivyo, yani huyu bwana alifanya khiana akaja kuleta vurugu katika ile dola, kawa dola sasa baadaye haijulikani mbele wala nyuma kwa sababu ya huyu bwana huyu. Wakadhalika hivyo hivyo sanaa nasirul kufri, wakadhalika sanaa, na hivyo hivyo alifanya hivyo hivyo nani? Nasirul kufri, aliyeunusuru ukafiri ambaye anaitwa At-Tusiyu. Anaitwa nani? At-Tusiyu. Huyo pia alikuja kufanya vurugu katika dola fulani hivi. Huyu Nasirul Kufri ambaye aliunusuru nini? Yani alikuwa akijifanya Muislamu, lakini hapana, huyu alikuwa ananusuru ukafiri. Wakana wazira lihulaku, na huyu alikuwa ni waziri wa kiongozi anaitwa Hulaku. Alikuwa ni kiongozi wa nani? Wa Hulaku. Hulaku ni viongozi katika nchi za Uturuki. Nchi za Uturuki alikuwa ni, kuna tukuja kuona huko chini katika hizi dola za Ottoman. Sasa huyu Tusi alikuwa ni waziri wa nani? Hulaku. Nani? Hulaku. Sasa huyu Tusi akafanya vurugu sana, hata waqa'at, mpaka ikatokea majizaratu Baghdad. Majizara ni ismu makani, ni ismu kama vile ukisema mat'am, mat'am, majzara, ni ismu makani. Mat'am maana yake ni sehemu ya nini? Ya kula. Majzara ni sehemu ya machinjioni, ndio kunaitwa majzara. Makbara ni sehemu ya nini? Makaburi. Sasa huyu bwana Atusi alileta vurugu hata waqa'at majzaratu, mpaka yakatokea yale nini? Machinjio. Nini? Machinjio Baghdad, katika mji wa Baghdad ambao uko Irani huo. Allati, mji ambao dhabaha fiha, walichinja katika mji huo atitaru, hawa titari. Titari ni kabila, atitaru ni kabila. Asili ya watu hawa wanatokea Uturuki. Mtume swalla sallam kuna alama alizitaja za kiyama. Ibn Kathir amezitaja kwenye kitabu chake Al-Fusul. Kuna vijitu vitakuja kutokea vifupi, alafu vina macho makubwa. Rasulullah alitaja hizo alama za kiyama huko, wallahu aalam, sijui kama zishatokea au bado, lakini zimetajwa kule.
Baadhi ya ulama wasema watu hawa wanatokea huko Uturuki huko. Kwa hiyo kule Baghdadi yule Atusi alifanya vurugu mpaka ile Baghdadi ikawa kama vile machinjio, ikawa kama vile machinjio katika mji wa Baghdad, alati ambao dhabaha fiha, waliwachinja katika mji huu atitari, yani hawa titari waliwachinja watu katika huu mji wa Baghdad mpaka ukawa ule mji kama nini, kama vile ni machinjioni. Bikhiyanati hadhaini ashiiyaini, kwa khiana ya hawa mashia wangapi? Mashia wawili, huyu Atusi na yule Ibnu Alqami. Ibnu Alqami yule alifanya ya kwake na huyo akaja kufanya pia ya kwake katika mji wa Baghdad. Bikhiyanati, kwa sababu ya khiana, hadhaini ashiiyaini, ya hawa mashia wawili. Kwa hiyo hawa titara ambao ni kundi la watu barbara au barabira wanaitwa. Hilo neno barabira katika nini tarehe, ukisikia barabira manake asili ya neno hili lilitoka kwa Wafursi. Ukiambiwa haulai qaumun barabira, manake ni vijitu ambavyo havijipatipati hivi, kazi yao ni kusubiria watu njiani wawavamie, akili zao haziwaendeshi vizuri. Na hili neno walianza kuitwa Waislamu, wale Wakristo waliwaita, Waroma waliwaita Waislamu baada ya kwamba Uislamu ulianza kuchukua nini miji yao, wakasema kwamba hawa ni barabira, hawa wanatuvamia vamia hovyo hovyo tu. Walikuwa wakiwasifu kwa sifa ambazo sizo, baada ya kuona kwamba dola yao inamalizwa na Waislamu. Sasa hao mashia wawili wakafanya khiana mpaka wale titari wakaja kuwaua watu miatil ulufi, malaki, miati alulufi, malaki ya watu, minal muslimina, katika Waislamu, as-sunniyina, ambao ni masuni. Wakauliwa malaki ya Waislamu ambao ni masuni. Na ziko zingine wanasuna kule Baghdadi walikuja kuuliwa zaidi ya milioni 2 huko Fursi, Andalus. Unajua dola ya Kiislamu ilifika mpaka kule Andalus, lakini baadaye Waislamu baada ya kutawala ule mji kidogo walizembea wenyewe, wale wazungu wakaja kuchukua ule mji wakauchukua. Ikawa sasa Waislamu baada ya kwamba walikuwa na utukufu wao wakapokunywa utukufu wao, ikawa wanauzwa masokoni. Baada ya kwamba waliuvamia mji gani? Andalus, na wakautawala. Na ukisoma tarehe unaambiwa vitabu vikubwa vya historia na vya Kiislamu, maktaba kubwa iko Andalus, ambayo leo inaitwa sijui Hispania, sijui kitu kama hicho, iko kule vitabu vingi. Hata Ibn Hazmi hawa kina Imamu al-Qurtubi asili wanatokea huko Andalus, kwa wazungu huko. Ambapo na mshairi alisema tadhakkartu wa dhikra muarriqa dhikran majidan taliqu biaidina adhanahu, asema kila nikikumbuka basi ninakuta kwamba ile kumbukumbu inaniumiza. Nikikumbuka dhikran majidan, nikikumbuka ule utukufu taliqu biaidina, uliokuwa unaendana na sisi, lakini adhanahu, tuliupoteza. Yani ule mji Waislamu waliupata, lakini baadaye watu wakafanya uzembe. Na hizi dola za Kiislamu, miongoni mwa sababu kubwa kuporomoka kwake ni baada ya watawala kuanza kujishughulisha na mambo ya anasa, mambo ya zinaa, wanawake. Basi hata dola hii inaitwa Ad-Daulatu Uthmania, ni dola ya Kiislamu, lakini wanasema ulama kwamba ilikuwa mara nyingi inaongozwa na masufi, lakini dola ya Kiislamu.
Lakini mwishoni ilikuja kuporomoka kwa baada ya watu kuanza kushika viuno vya wanawake. Dola nayo ikawa ni kwa heri mpaka leo. Nasikia tu daula tu Otomani, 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 basi ikaishia hivyo. Kwa hiyo wanasunna wengi malaki ya watu waliuliwa katika mji wa Baghdad kwa sababu ya fitna za nani? Za hawa mashia wawili. Qala al-Mirza, anasema Mirza Muhammad Baqir al-Musawi fi tarjamati dhalika al-waziri, akiwa anafanya tarjama anamueleza yule waziri Ibn Alqami ash-Shi'i ambaye alikuwa ni mshia, al-mujrim ambaye alikuwa ni muovu. Huyu Al-Mirza Muhammad Baqir wakati anaeleza sasa historia ya yule waziri yule, ukiacha yule Tusi, yule Ibn Alqami yule wa kwanza, Mirza asema akiwa anamsifu yule, anasema huwa almuhaqqiqu, yule Ibn Alqami nani? Ni muhaqqiq, mtu anayethibitisha majambo. Almutakallim, ni mzungumzaji mzuri. Alhakimu, ni mtu mwenye hekima. Almutabahiru, ni mtu aliyezama. Aljalilu, ni mtu mtukufu. Almutabahir ni mtu alozama, aljalilu ni mtu mtukufu. Wa min jumlati amrihi, na katika jumla ya mambo yake, katika matukio yake, wa min jumlati amrihi, katika jumla ya mambo yake almashuhuri, ambayo ni mashuhuri, ni maarufu, almanquli, yaliyonukuliwa, hikayatan, kama simulizi. Hikayatan kama nini? Simulizi. Hikaya ni simulizi. Haka yahki hikayatan. Katika huyu Mirza asema katika jumla ya mambo ya huyu waziri, matukio yake mashuhuri kabisa yaliyonukuliwa, kwanza istizaruhu lisultani, ni pale alipotaka kuwa waziri wa nani? Wa sultani. Istizaruhu, pale alipotaka kuwa nani? Waziri wa sultani, wa kiongozi. Almuhtashimi, kiongozi ambaye asili yake alikuwa ni muhtashim, ni mwenye haya. Si tunaelewana hapa mashekhe? Ibn Alqami alitaka nini? Uongozi, alitaka uwaziri kwa nani? Kwa kiongozi wa dola, kiongozi ambaye sifa yake ni nini? Ana haya, ni muhtashimu. Fi maharusati Iran. Maharusatu Irani maana jina moja. Mji wa Irani zamani ulikuwa unaitwa Maharusatu Irani, maana yake ni mji ambao ulikuwa una ulinzi kweli kweli, ukaitwa maharufi, unaitwa Maharusati Iran. Sasa Ibn Alqami alitaka kuwa waziri wa huyu sultani, ambaye sultani mwenyewe ni nani? Hulaku. Anaitwa nani? Hulaku Khan Ibn Tulu Khan Ibn Jankiz Khan. Ibn Jankiz Khan min udhamai, ambaye sasa huyu Hulaku min udhamai ni katika viongozi salatini wa masultani atataria, wa yale makabila ya nini? Atitari. Alikuwa huyu katika udhama, wale wakubwa, salatini, wale masultani, atataria, wa yale makundi ya atitari. Wa ataraki almughuli, na wale Waturuki wanaitwa nini? Wa Mongoli, wanaitwa wa Mongoli, si ndio mnaosikia sikia au mwasikii? Katika daula tu Uthmania, katika daula tu Uthmania ukisoma tarehe yake kuna watu utakuta walikuwa wanaitwa wa Mongoli, al-Mughuli hao. Yani wao kazi yao ilikuwa ni kufanya ufisadi tu.
Na walikuwa na dola yao inaitwa Ad-Daulatu Al-Ilkhaniya. Hiyo dola shekhe ilikuwa inatisha, yaani wao wakiingia katika huu mji wote wanaoharibu, na ni makundi ya watu walikuwa pia ni Waturuki. Sasa huyu Hulaku yeye alikuwa pia ni katika viongozi wa hawa Atitari, lakini pia alikuwa ni mmoja katika viongozi wa hawa Waturuki ambao ni Wamongoli. Wote hawa asili yao babu yao ni Genghis Khan. Genghis Khan huyo ndio babu yao wote hao. Wa majiuhu, hii historia mashekhe imeba vitu vingi sana. Basi mtu asije kuambia kwamba labda tarehe ni kuzaliwa mtume tu mpaka kufa mtume. Historia imebeba matukio mengi sana. Hata mwanachuoni Alimamu Al-Ghazali anasema wakad tadhunnu annaka darasta hayata Muhammadin, inawezekana ukadhani kwamba umesoma tarehe ya mtume. Idha tabata tarikhahu min almaulidi ila alwafa, pale ukisoma tu alipozaliwa mpaka alipofia, inawezekana ukaona umesoma tarehe, lakini bado tarehe ni pana mno. Yaani watakiwa usome historia ya mtume. Ukimaliza kusoma historia ya mtume usome maswahaba. Ni kuambia kwamba ulama wameandika nini? Vitabu. Mfano Imamu Dhahabi ameandika kitabu Siyar, akawa anaeleza sahaba mmoja mmoja nini aliyoyafanya, alizaliwa lini, matukio yake, vita vingapi alivyoshiriki, sahaba mmoja mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya riwaya kuwa mpaka mtume anakufa alikuwa ameacha maswahaba 60,000. Al-Khatib al-Baghdadi anasema mtume aliacha maswahaba 100,000. Haya, ulama wamekaa, hao maswahaba wote wanawaandikia historia zao, wapi walizaliwa, wapi walisoma, alisuhubiana na mtume kwa miaka mingapi, kwa miezi mingapi, hadithi ngapi alipokea. Unaweza halafu leo unakuja tu unamtukana shekhe, unamtukana mwana wa chuoni, wewe utalani wewe. Ndio maana kuna Alim Ibn Asakir asema luhumul ulamai masmuma, nyama za wanawachuoni ziko na sumu. Yoyote atakayewasema vibaya wanawachuoni, huyo ajiandae kwamba amekula nyama yenye nini, yenye sumu, atakufa tu. Kwa hiyo mwanawachuoni anapofanya jambo, ukiona kabisa hapa amekosea, mrehemu, muombee dua kwa Allah, kwa sababu kazi yao ni kubwa sana. Wao ndio waliohifadhi hii dini mpaka leo. Sisi leo ukitaka masala tu unakwenda pahala unachukua unasoma. Ukitaka kujibu shubha za mashia za watu gani, unakwenda utachukua kitabu unasoma. Ni wewe tu, kila kitu wamekutafunia wamekuwekea. Ushinde tu kwamba sasa Kiarabu hujui, huna mbele wala nyuma, ni wewe tu sasa. Lakini wao kila kitu wameandika. Tu pamoja. Kwa lazima tujitahidi tusome. Kwa hiyo huyu Hulaku alikuwa ni mmoja katika sultani wa Atitari na wale Waturuki ambao ni Al-Mughuli. Wa majiuhu, na kuja kwake huyu nani? Huyu waziri, fi maukibi sultani, alipokuja katika ule jopo, katika mkusanyiko wa yule sultan almuayyadi, aliyetiliwa nguvu, mwenye nguvu, ma kamali listidadi, akiwa na kamali, ukamilifu, alistidadi wa maandalizi. Yani huyu jamaa Ibn Alqami ambaye alikuwa tumesema ni waziri wa huyu Hulaku, alikuja kwa huyu sultan almuayyadi, sultani ambaye alikuwa na nini? Na nguvu. Lakini huyu waziri alipokuja, alikuja maakamali listidadi, yeye alikuja na maandalizi yaliyotimia. Ila Dar es Salaam, akaja katika mji wa Dar es Salaam huko Baghdad. Dunia hii Dar es Salaam ziko mbili tu, Baghdad na Tanzania. Na wengine wanasema hiyo Dar es Salaam bakia moja tu, Dar es Salaam ya Tanzania na ya peponi, kwa sababu anasema ile ya Baghdad sasa hivi haitwi tena Dar es Salaam, imebadilishwa jina. Kwa zimebaki ngapi? Mbili. Ya duniani ambayo iko wapi?
Tanzania na nyingine iko wapi? Iko mbinguni. Liirshadi alibadi, kwa ajili ya kuwaongoza waja. Yaani huyu Shia alipokuja lengo lake eti ni kuwaongoza waja. Wa islahi albiladi, na kusuluhisha nini? Miji. Ndio nembo yake aliyokuja nayo kwa huyu kiongozi. Wa qat'i, na kukata dabiri, ule mzizi, na kukata dabiri silsila, ule mzizi wa ile nyororo albaghi ya dhulma walfasadi, na ufisadi. Silsilati albaghi, ule mnyororo wa dhulma walfasadi, na ufisadi. Wa ikhmadi, na kuzima dairatil jauri, ule mzunguko wa dhulma. Wa ikhmadi, na kuzima dairatil jauri, mzunguko wa nini? Wa dhulma. Wal ilbasi, na talbisi, yani talbisi kuwachanganya changanya watu. Huyu Shia alikuja kwa nembo hiyo katika daula ya Abbasia, akijifanya kwamba yeye ni nani? Akijifanya kwamba yeye anataka kusuluhisha miji, anataka kuzima mzunguko wa nini? Wa dhulma na talbisi. Biibdadi, kwa kuangamiza dairati, ule mzunguko mulki wa ufalme Bani al-Abbas. Biibdadi, kwa kuangamiza dairati, mzunguko, ile daira yao, mzunguko wa ufalme wa Bani al-Abbas. Wa iqa'i al-qatli, na akasababisha mauaji al-ami ya watu. Wa iqa'i al-qatl, na kuleta nini? Mauaji al-ami ya watu, min atba'i, katika wafuasi, min atba'i, katika wafuasi, ulaika tighami, wa wale waovu. Ulaika tighami, wa wale waovu. Yani ilikuwa lengo lake asuluhishe miji, aondoshe, aangamize ule mzunguko wa ufalme wa Bani al-Abbasi, lakini pia alete mauaji ya watu, min atbai, awaue wale watu wanaowafuata ulaika atughati, wale atughami, kina nani? Waovu, ambao ni ile dola ya Bani al-Abbas. Ule waziri alipokuja alikuwa amekuja na sura hii kwamba amekuja kuangamiza ufalme wote na kuleta mauaji kwa wale wafuasi wanaofuata hawa viongozi ambao yeye anaona ni waovu. Ila an asala min dimaihim, mpaka akazimwaga damu zao. Ila an asala, mpaka akazimwaga min dimaihim, damu zao, al-akdhari, ambazo ni chafu. Yani damu za watu wa sunna zilizomwagwa hapa kwamba zilikuwa ni damu chafu. Yani tukumbuke kwamba hapa nani anayemsifu? Ni Mirza Muhammad Bakir, anamsifu huyu waziri aliyefanya haya matukio, kuwa huyu waziri alikwenda katika dola ya Abbasia alipoleta ile fitna. Sasa huyu anamsifu, anasema fitna ile aliyoileta ilikuwa ni ya kusuluhisha nini? Miji, pamoja na kuondosha ule utawala wa Bani al-Abbasi na kuwaua watu wale wafuata wale viongozi. Ila an asala, mpaka kazitiririsha damu zao, al-akdhari, ambazo ni chafu, ka amthali al-anhar, mfano wa mito. Yani katika ule mji wa Baghdadi damu zilikuwa zinachuruzika mfano wa nini? Wa mito, damu za watu wa sunna. Fanhara biha, zikaporomoka hizo damu, fi mai Dijla, katika mto unaitwa mto Dajla, zile damu zikatiririkia huko.
Wa minha, na katika hizo damu pia, ila nari jahannam, ziende katika moto wa jahannam, dari albawar, nyumba ya maangamivu. Nari dari albawari, nyumba ya maangamivu. Wa mahali alashqiya, na pahala pa watu waovu. Wa mahali alashqiyai, na pahali pa watu waovu, wal ashrari, na watu wabaya. Haya ndiyo maelezo aliyoyatoa huyu Al-Mirza akimsifu huyu Ibn Alqami ash-Shi'i ambaye amekuja kuyafanya haya matukio katika daulatu al-Abbasiyya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naona sehemu kidogo ni
Amsoma leo gumu.
Na ikhmadi ni kuzima, dairati mzunguko wa fitna wa dhulma,
وأتراك المغول وأتراك المغول.
Waturuki ambao ni wa Al-Mughuli, wanaitwa Al-Mughuli. Fanhara biha, ikaporomoka, akaiporomosha ile damu katika moto wa Dijla.